Na Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu, leo ni siku njema iliyopata kibali mbele za Mungu.
Amen.
Aise, Mungu ameenda kufanya mambo ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu sana katika chaneli yetu ya New Agape TV. Na leo Bwana Mungu alitupa neema, tulienda Kijichi CCM kuhubiri Injili. Maana kwenye maandiko ya Mungu ukisoma Yohana 3:16 Biblia inasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Na sisi tukaona sio mbaya twende kuwaambia watu habari za huyu Yesu ambaye alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Mathayo 28:19 anakwambia enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili, mkawabatize watu kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu akatupa neema leo. Tumetoka huko kama unavyoona mtazamaji wangu, niko na watumishi wa Mungu. Tumetoka kuipiga injili huko.
Amen.
Bwana, tumemwona Mungu kwa namna ya ajabu. Bwana, kwa Yesu kuna raha. Kama unavyoniona, niko na silaha hapa, niko na neno la Mungu. Tumetoka kuisakata injili huko.
Amen.
Mapepo yamelipuka.
Amen.
Watu wamempokea Yesu. Watu wameokoka. Tunamshukuru Mungu ametupatia neema hiyo. Tunamshukuru sana. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa mtumishi wake mnavyomuona ametoka Katavi katika ziwa Tanganyika. Sio jambo rahisi. Dar es Salaam hii tuna watumishi wa Mungu wengi sana, lakini mtumishi wa Mungu akasema sio mbaya aje kututia moyo kanisa la New Agape ambalo linapatikana Kijichi Kokoni chini ya mchungaji Upendo, akaja kututia moyo kuungana pamoja nasi kuhubiri injili ya Yesu Kristo. Asante sana mtazamaji, usisahau kutufollow katika mitandao yote ya kijamii, tunapatikana kwa jina la New Agape TV. Bye bye, karibu vipindi vijavyo.